Ndugu mwenyekiti wa kata yetu hii ya Kanga na wasaidizi wako wote, ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mafia, swahiba wangu, shemeji yangu, rafiki yangu na wasaidizi wako wote, ndugu mkurugenzi wa uchaguzi, katibu wa CCM wa wilaya hii na wasaidizi wako, kwa maana sekretarieti yako uliokuwa nayo, Mheshimiwa mgombea ubunge pamoja na mwenza wako, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, mjumbe wa mkutano mkuu, viongozi wote wa kata, matawi, mabalozi, wana CCM na wananchi wa kata ya Kanga, salamu alaikum. Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti, hoja yenyewe umemaliza wewe. Mkutano huu wa leo mwenyekiti umetumalizia hoja, umetuambia maneno ambayo kwanza mimi sikutegemea kama mwenyekiti wa kata ungemaliza huu mkutano. Kilichobaki sisi tuongezee, lakini hatuwezi kwenda nje ya misingi yako mwenyekiti wetu. Lakini umesema unataka Wandengereko walioko waseme, maana unaposema mtu mtani wako ndo ana uwezo wa kukwambia ukweli. Na mimi mwenyekiti niruhusu niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anamtuma Muadh bin Jabal aende Yemen akamwakilishe katika taratibu za kueneza dini, mimi na wewe kiongozi wa siasa, ididiketi kwenye siasa.
Pasuka mwana we.
Akamuuliza Muadh bin Jabal, unakokwenda Qur'ani haijakamilika na mimi sijafunga buku ya mazungumzo yangu kufafanua Qur'ani. Ukipatwa na mtihani jambo gani utalitegemea? Muadh bin Jabal akasema, nitatumia akili katika kule kuliendea jambo lile. Kwenye Qur'ani halijasemwa kwa sababu Qur'ani bado haijakamilika, na we Mtume sallallahu alaihi wasallam hujafunga kauli ya kuweza kufafanua Qur'ani, kwa maana maneno yako bado yanaendelea kwa mujibu wa Qur'ani itakapokuwa inashuka. Basi kama sina majawabu katika hivi vipande vilivyo sasa hivi, nitatumia akili kutatua mgogoro ule. Niwaombe watu wa Kanga kama mtani wenu, tusafiri wote tutumie akili ya kumpata kiongozi wa hii Mafia CCM wote. Na waambieni, huyu mgombea udiwani mnasema amerudia tena kwa mara ya pili. Maana yake utendaji wake wa miaka 5 mnaujua. Sisemi kwamba yuko sawasawa kabisa, kwa sababu Mtume ametufundisha hakuna mwanadamu aliye sawasawa akatenda mema asitende dhambi, ambayo mimi na wewe ndio tupo hivyo kama huyu diwani alivyo. Tunamrudisha tena. Sasa tumsimamishe diwani huyu tuliyekuja naye hapa, mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya hii yupo hapa, amemthibitisha kwa barua kwamba umeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea udiwani. Kaa tu, maana mwenyekiti ndo mwenyewe hivi ni ya kukusimamisha. Anaweza kunipiga masaa 24 nikaondoka. Unamchezea vaki wewe Albadawi. Tumemsimamisha kwa mkurugenzi wa uchaguzi kumpa barua. Sasa upime kama Muadh bin Jabal alisema atatumia akili, na mimi na wewe tutumie akili. Hivi ukimsimamisha huyu mgombea wa CCM na huyo mgombea wa chama kingine, hivi wanafanana? We unataka, ushakasirika, umenuna, unataka upoteze kura yako, wanafananana? Kwa hivyo Muadh bin Jabal alitumia akili, majibu yale yalimfundisha, yalimfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kwa maana ya majibu aliyomwambia atatumia akili. Na nyinyi Chama cha Mapinduzi kwa kata hii ya Kanga, hata kama Bwana Faki alikuwa ana mapungufu ya kiwanadamu ambayo hata wewe kesho ukiwa na nafasi hiyo utakuwa una mapungufu ya kibinadamu. Nimekuja niombe. Inawezekana Faki katika kuupata udiwani kuna vidonda, kuna mambo tumefanyiana tunajuana wana CCM tunapokuwa na uchaguzi wa ndani kwa ndani, vikumbo, kashfa. Mimi mtani wenu na kuomba, nimesimama tusamehane, ninaomba msamaha. Lakini mkurugenzi wa uchaguzi, mimi nikuombe, kuna watu katika kumfata Faki walifanya makosa ya makusudi kabisa. Kwa kuwa juzi ulituambia ukisha uchaguzi kuna watu inawezekana ukaruka nao mbele. Mimi nikuhimize jambo hili, mkurugenzi wa uchaguzi, usilete huruma, lazima kuna watu wawajibike. CCM oye! Maana kuna mtu alikuwa mpiga kura alafu Faki akatengeneza mazingira akasema huyu akija mpiga kura hanipi kura yake, akamweka pembeni. Mfumo wote uliotokea. Mkurugenzi wa uchaguzi tunakutegemea, mzoefu, kula sahani moja na mtu huyo kuhakikisha maana yake unatoa hukumu. CCM oye! Mimi si mtani wenu, mwenyekiti kasema kwa Kipanga, kwa mheshimiwa mbunge Muadhi bin Jabali alisema atatumia akili. Ninawaomba mimi na nyinyi tutumie akili kwenye level ya ubunge. CCM oye! Kipanga si ndio yule yule 2020-25 aliyoyafanya yapo, lakini naye Kipanga kama Faki wakati wa kura za maoni inawezekana alileta ufedhuli. Kuna mtu labda alimsukuma, alimtukana, alimdharau, akamnyima haki yake kwa namna yoyote inavyojulikana. Wakati ule tupo katika uchaguzi wa ndani kwa ndani, lakini kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ikamrejesha kwa awamu ya kwanza katika mfumo wa kura za maoni, lakini kamati kuu ikajadili tena kupitia vikao vya wilaya, mkoa mpaka taifa, wakampeleka kwenye halmashauri kuu ya taifa. Katika waliogombea ubunge, Kipanga akaaminika tena, amesharejeshwa jina lake, ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi chini ya usimamizi rafiki yangu Albadawi ndio mwenyekiti wa CCM wilaya hii. Uratibu wa mkurugenzi wa uchaguzi tupo nao leo hapa, wamekuja wakiambatana na mimi mtani wenu kumnadi Kipanga kwamba anatosha. Ipo hivyo haja kweli nyie watu wa Kanga tutumie muda mwingi hapa kumnadi Kipanga kweli? Allah anasema katika surati Rahmani, anasema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsani. Ameweka question mark. Hii aya imekuja kwa kutuuliza sisi, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsani, hivi haikuwa wema kulipwa wema? Nyi wanadamu wangu, nyi mnasemaje? Sasa niwaulize watu wa Kanga, hivi huyu Kipanga tutumie masaa kumnadi hapa kweli? Miaka mitano amefanyeni uadui kweli? Uadui mtupu, hakuna wema, hakuna. Mwenyekiti wa kata, sisi tunatembea katika misingi ya maneno uliyoyasema. Watu wa Kanga mtakuwa madhaifu kama leo Kipanga miaka mitano ameibadili Mafia. Kuna baadhi ukifumba macho, nenda nyumbani leo tukimaliza mkutano, kunywa maji baridi alafu kaa chini, fumba macho, Alafu uambie moyo wako, we Kipanga huyu miaka 5 tulikuwa na shule 6, yeye akajenga 5. Miaka 5, miaka 40 shule 6 za sekondari. Miaka 5, kama ingekuwa biashara tunapata faida au tumepata hasara?
Tumepata faida na msingi umepita. Imezidi faida.
Lakini juu ya sekta ya maji, afya, miundombinu, sijui mambo mengine yote ya kijamii, miaka 5 Kipanga hakuna alichokifanya. Lakini kubwa zaidi niwaambie, Kipanga amepata uwaziri kuliko mbunge wangu mimi Mchengerwa. Marehemu Magufuli anamteua Kipanga naibu waziri wa mwenyekiti wa wilaya anaitwa QS Kipanga anakuwa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Anakufa Magufuli miaka 5 iliyopita, anaanza miaka 5 mingine miezi 3 anafariki, anakuja Mama Samia. Kipanga amebadilishwa wizara. Mama kabadili baraza la mawaziri, hajabadili mara ngapi? Kama kweli nyinyi mnafuatilia, kabadili mara ngapi? Mimi ninazozijua mara 3.5. Yaani ninazozijua mimi mara 3.5. Maana yake kuna kipindi alibadili wizara 3 tusijui 4 zile. Lakini mara 3 alibadili mfumo karibu wizara nyingi akabadili. Kipanga si ndio huyu tunamnadi leo naibu waziri wa elimu? Tutakuwa sisi tunafanya wema? Jibu la Mwenyezi Mungu aya yake anasema haikuwa wema kulipa mema, sisi tutakuwa tunamwambia wema tulipe mabaya. Ubaya huo, mwisho wa ubaya aibu. Kwa hivyo kama mtani wenu nataka niwaambie, mliokasirika, mlionuna, sameeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa makosa tuliyoyafanya. Wewe ukose kumsamehe mwanadamu mwenzako kwa sababu gani? Nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Mwenyekiti alikuwa ananiambia na mkurugenzi wa uchaguzi wamepanga program kuja kushughulikia pale tulipokosea wilaya, tulipokosea kata, walipokosea viongozi wa matawi, tuje kutakana radhi ili tusikitie aibu chama chetu. Mimi ninawategemea watani zangu, mtakwenda vizuri na mtakipatia heshima Chama cha Mapinduzi. Allah anamaliza kwa kusema la in shakartum la azidannakum, tukimshukuru atatuzidishia. Mwisho kwa Mama Samia, katika mfumo wa nchi alipoishika na hapa tulipofika, Mama Samia hapaswi tena tuweze kupita tunataabika kuwaelesha watu. Hapana, sisi tunachosema Oktoba tunatiki kwa Mama Samia. Niombe kwa udiwani, ubunge na rais, tupige kura za heshima Mafia, ili mama ajue thamani ya mabilioni ya shilingi ambazo mbunge atakuja kuyasema yaliyokuwa kwenye mji wa Mafia miaka 5 na yale yaliyopangwa kwa miaka 5 hii 25 30. Maana yake aone kama kweli watu wa Mafia wamenilipa wema. Mwisho kabisa, ndugu mwenyekiti, niwaachie hadithi watani wangu, maana mheshimiwa waziri hapa tulikuja, nakumbuka hapa Kanga tulikuja, niliwatambia hadithi nikawaachia kitendawili, lakini leo mwenyekiti ameshindwa kunikumbusha. Niwaambie, zamani kulikuwa kuna mfumo wa watu kutembea kwa miguu na barabara hizi zilikuwa tifutifu sana mchanga. Kuna mtu na mwanawe wanakwenda Utende kwenda kuemea. Walipofika katikati hapo njia ya panda kwenda kwa mkwe wangu pale mzee Mgeni Baleni, wakakuta nyayo za watu wawili. Lakini walivyozichunguza tabia za watu wa pwani, wanajua nyayo Wakazikuta zile nyayo za wanawake, yule mzee wa kiume na mwanawe. Sasa kwa sababu wao walikuwa wahuni na wale akina mama walio huko mbele hawakujua kama wake za watu au na wao wahuni, akamwambia, mwanangu, sasa umefikia muda mimi niongeze mke na we mwanangu uoe, tuchague wachumba hizi nyayo za wanawake. CCM oye! Wakachagua wachumba kutumia nyayo, wakaingia mkataba, wakakubaliana, huyu mwenye nyayo kubwa atakuwa mkubwa, ni wewe mimi baba yako, na huyu mwenye nyayo ndogo, kwa kuwa ni mtoto mdogo, uowe wewe mwanangu. Wakishaoana, wakizaa mtoto, wataitanaje? Kiswahili hichi ninawaachieni, nitakuja kuwapa tafsiri siku ya sherehe. Kipanga Faki na Mama Samia wamezoa mikula ya CCM. CCM oye! Mwisho kabisa, mwenyekiti, uniruhusu.